Ni kwamba hiyo bar lazima iwe licensed.
Now, a family in Waituluk area, Trans Nzoia County, is frantically looking for their loved one after he went missing 2 weeks ago under unclear circumstances. 35-year-old Max Sander had paid a visit to his sister Rebecca Kemunto before he disappeared. Let's get more from Chebet Birir.
35-year-old Mark Sander had traveled from Kisii County to visit his sister Rebecca Kemunto in Waituluk area, Trans Nzoia County, about 2 weeks ago. But the visit, which should have been a joyful reunion, turned into a search for a brother who vanished in the middle of the night. Kemunto revealed that before his brother went missing, he looked disturbed and could be having mental health problems, which he had shared with the family. According to Kemunto, her relatives in Kisii say that Mark has not returned home and his mobile phone has been off since he went missing.
Akaamuka hiyo saa 7 ya usiku, akaanza kusema watu, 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 watu wanakuja, watu ndio hawa, watu ndio hawa. Sasa kufika saa 8 akatoka, ni kama anaenda kujisaidia nje, na hapo akatoka akaendea hii njia ya SDA. Wakati huyu ndugu yake alienda kumfuata, kumrudisha, alimfikisha hapa hivi katikati hapa, akamshinda nguvu na akamwambia nitakumaliza. Sasa wakati alishinda huyu mdogo nguvu, huyu akakuja kuniamusha.
The family is now calling on detectives to help them track their kin since they are living in fear and efforts to look for him remain futile.
Tuliyetoka hiyo usiku tukaenda kumtafuta. Tulienda mpaka Sirende, tukapitia SDA, tukafika mpaka Sirende hatukumuona. Tukarudi kitu kama saa 10 asubuhi. Huyu ndugu yake akaamuka akaenda mpaka town kufuata, hakumuona. Akarudi akaenda maili 7, akaenda mpaka maili 7 hakumuona. Akarudi akaenda akaandikisha UP Sirende, akapewa, akapiga simu huyu askari akamsaidia kupiga simu maili 7 polisi, wakasema hawajaona mtu.
Chebet Birir, KTN News.
Now, Kahindi, aged 19, is